Imeripotiwa ya kwamba rubani wa F-16 kutoka huko nchini Ukraine ameuawa na shambulizi la Urusi. Mwalimu kutoka Denmark wa kuitwa JP Hansen ambaye alikuwa akiwafunza marubani wa Ukraine kurusha ndege za kivita za F-16 anadaiwa kuuawa katika shambulizi la kombora la Urusi huko nchini Ukraine. Shirika la habari kutoka huko nchini Urusi linalofahamika kama TASS limeripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Vyanzo vya ndani vya vyombo vya sheria vya Urusi vimeripotiwa kuliambia shirika hilo ya kwamba Hansen alifariki wakati wa shambulio kwenye kituo cha mafunzo katika mji wa Kryvyi Rih katika mkoa wa Dnipropetrovsk katikati mwa Ukraine. Hapo awali gazeti la Urusi la Gazeta lilikuwa limesema ya kuwa vikosi vya Urusi vilitumia kombora la Iskander kuharibu jengo la chuo kikuu lililokuwa limefungwa katika mji huo ambalo wanajeshi wa Ukraine waliligeuza kuwa kama kambi, ambapo sehemu ya juu ya jengo hilo la orofa 4 lilikuwa karibu kuharibiwa kabisa, ambako pia kulingana na ripoti huko uso wa jengo hilo ukipata uharibifu mkubwa zaidi. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari kutoka nchini Urusi zikinukuu chapisho la rafiki wa Hansen kwenye mitandao ya kijamii limesema raia huyo wa Denmark alikuwa na uzoefu mkubwa wa kuruka ndege za F-16 na alikuwa amewafunza mamia ya raia kuendesha ndege hizo. Si Denmark wala Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetoa maoni rasmi kuhusu ripoti hii. Mwaka jana pia Uholanzi na Denmark ziliweza kuwasilisha ndege 20 za F-16 kwa nchi ya Ukraine na zimeapa kutuma zaidi katika mwaka mzima wa 2025, ambako pia Norway, Ubelgiji na Ugiriki pia zimeahidi kutuma idadi ya ndege za kivita huko Ukraine. Moscow pia mara kwa mara bado imebakia kuzishutumu shehena za silaha za nchi za Magharibi, ikionya ya kwamba zitarefusha mzozo huo bila kubadilisha matokeo. Pia imesema kuwa usafirishaji wa ndege za F-16 unawakilisha kuongezeka kwa uhasama zaidi kati ya Moscow na Kiev.